Malesa, nimechoka. Siwezi kuendelea kuishi maisha haya. Naomba niache niondoke. Halafu eti unajiita mkaka wa YouTube. Sijui unasubiri ulipo na YouTube, sijui viewers, sijui subscribe, sijui vitu gani. Hakuna chochote unachokipata zaidi ya kupoteza muda. Sikiza nikwambie. Kwa unavyoniona hivi, mimi wa kuishi maisha haya, eh? Kuna wanaume kibao kwenye pesa zao wananitaka. Ila kwa sababu nilikuwa nakupenda kidogo, ndio maana nikaamua nikuvumilie, lakini hakuna mabadiliko yoyote nayoyaona.
Mke wangu, ina maana kuondoka wewe ndio njia sahihi? Basi naomba uvumilie, si tunaendelea kupambana, kila kitu kitakaa sawa. Hata mchicha ulianza kama mbuyu na baadaye ukawa mkubwa. Hata hivyo sisi tutaanza chini, mwisho wa siku tutapanda juu. Hivyo nakuomba uendelee kuvumilia.
Eti tupambane. Sema nipambane. Wewe unatakiwa upambane, mimi nikutumia tu. Malesa, siwezi kuendelea kuishi maisha haya. Wewe jitafute. Ukijipata tu nipigie simu. Nitakuja.
Kumbuka mimi nakupenda sana. Sasa unavyoondoka unaniacha na nani?
Kaka mwachie. Kaka mwachie. Tunataka kuondoka. Aya, ondoka.
Weka toto wewe. Wewe unajua nini? Hivi unafikiri nashindwa kuondoka? Kwa maisha gani hasa mliokuwa nayo?
Asante, inatosha. Nitakurudia. Kaka, kwa nini unakuwa mbishi na kukataa ukweli? Huwezi kung'ang'ania mavi, utanuka kaka.
Kwa mimi mavi.
Bado sijamaliza. Kama unataka kuondoka, ondoka, ila usirudi tena hapa.
Kwa wewe umemtuma mdogo wako aje kunitukana. Unafikiri nani anapenda kuishi maisha haya? Eh? Hasa kwa maisha gani mlokuwa nayo? Ni haya haya ya kula mboga za majani kama mbuzi. Naondoka zangu.
Stop, kadi moja. Usiongee na uongea na mimi. Mboga za majani tunazo na tunatamba nazo. Wewe unataka kuondoka? Aya.
Tuli. Tuli.
Kaka, unashindwa kukaza mtoto wa kiume. Kaka, mapenzi hayalazimishwi. Kama mtu hataki, mwache aende. Ipo siku utampata mtu anakupenda. Kila kitu kitakuwa sawa. Nitafanya kitu kwa ajili yako. Kaka, unanichanganya. Unawaza njaa ama shetani yule aliondoka?
Nimeshakukataza kuwaita hivyo majina hayo watu wazima. Unatakiwa uwe na heshima na nidhamu.
Aya. Umeona? Hauwezi njaa, unawaza mapenzi. Kaka, ukiacha mapenzi kuna maisha. Wewe ndo kinara kwetu, tunakutegemea. Kwa nini usifikirie sisi kuwa matajiri? Ili tusiwe mboga za majani, tuwe na nyumba nzuri, wanawake wasikucheke kama vile. Na kuomba, naomba tutoke huko, tuangalie maisha.
Emu acha madebe wako, lete visheti tule. Alafu hapa, wewe unakula moja, mimi nakula mbili.
Kaka, mimi nakula tatu.
Wewe si mdogo?
Nakula tatu.
Unakula moja.
Kaka,
Ngoja sasa utakata, ngoja kwanza utakata. Hata hii moja yenyewe sikupi.
Kaka, mimi nataka.
Ngoja kwanza. Kwani una njaa?
Ndio, ndio.
Una njaa? Muongo.
Ukweli kaka.
Leta mikate basi.
Shikamo.
Marahaba mtoto mzuri. Hujambo?
Sijambo, mbona siku hizi umetususa?
Hapana bwana, mimi hata sijakususa mdogo wangu. Mambo tu mengi.
Bado nampenda kaka Malesa?
Hebu tuachane na hiyo mada. Niambie.
Kama upo tayari, huu ni wakati wako. Kaka Malesa amenituma nije nikuite ukaongee naye.
Kweli?
Ndio.
Karibu.
Asante. Kwema?
Kwema.
Naona unafanya usafi.
Si unajua tena lazima tufanye usafi. Vipi, kuna tatizo?
Nimekuja kusikiliza wito.
Wito?
Kwani hakuna mtu uliomwagiza aje kuniita?
Mtu? Hapana, mimi sijamwagiza mtu yoyote.
Hujamwagiza ni?
Ni? Hapana, mimi sijamwagiza ni.
Kaka, ulikuwa sina shida na Aunti Masa. Aya, huyu hapa.
Alafu wewe, mimi wala hata sijamtuma.
Kaka umenituma. Si huyu hapa.
Sijamwagiza mie.
Aunti Masa, huyu ndo kakaangu, pole.
Usijali mdogo wangu. Mi acha niende.
Bye.
Wewe, mara nyingine usiwe unafanya kitu ambacho sijakuagiza.
Kaka umeniaibisha wewe. Wewe si wa kiume wewe.
Nenda kaoshe vyombo huko.
Sawa.
Nilijaribu kupiga simu yako lakini haukupokea. Hivyo nikaona sio mbaya nikija nyumbani kwako, lakini pia sikufanikiwa kukukuta.
Ila nimekuwa ni kama bahati, wakati natoka na wewe pia umefika. Inaashiria ni kwamba Mungu alikuwa anapenda sana mazungumzo yetu yaweze kufanyika leo. Martha, mimi sidhani kama nitakuwa na jipya juu yako. Kila siku yangu itakuwa ni yale yale, kwa sababu moyo wangu haujawahi kuchoka kukupenda. Tafadhali naomba basi walau nipe nafasi ya kunifikiria. Naomba basi uelewe ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Nimejaribu kuwasilisha hisia zangu kwa muda mrefu sana juu yako, lakini sijui moyo wako ni kipi ambacho nakiamini juu yangu. Tafadhali naomba nipe nafasi. Mimi naamini hautojutia.
We kaka we, nishakwambia mara ngapi? Siwezi kuwa na wewe. Sina huo muda mchafu, wala sitegemei kufanya hivyo.
Mimi najua hauna imani na mimi, lakini tafadhali, mimi naamini kama utanipa imani, nitaonyesha mapenzi ya kweli sana juu yako. Niko tayari kuitengeneza furaha mpya kwenye moyo wako, lakini tu endapo utakubali kuwa na mimi. Martha, moyo wangu umekuwa ni jeuri sana juu yako, lakini pia moyo wangu umekuwa ni dhaifu mno kwako. Kila ninapokuona, kila ninapokufikiria, nakosa kupata ujasiri, nashindwa kupata confidence juu yako. Tafadhali naomba basi walau unifikirie kwa namna nyingine, please.
Sikia nikwambie, jua lichomoze, jua lichoe, siwezi kuwa na wewe. Nina mwanaume ninayempenda, nitamsubiri mpaka muda utakapofika. Siwezi kuwa na wewe, afu iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia.
Kwa nini mapenzi yanakuwa hivi? Kwa nini kaka anapendwa ila haoni? Alafu hata ukiwaunganisha mtu haoni. Kumbe mapenzi ndo hapo hivi.
Ni kweli, ndivyo yalivyo. Ndivyo tulivyo binadamu. Binadamu wengi tumekuwa na tabia ya kupenda tusipopendwa, na mwisho wa siku tunaambulia maumivu tu.
Mbona hata wewe unaonekana umeumizwa na mapenzi? Sasa kwa nini usimwache anaokuumiza alafu mtafute anaokupenda?
Mapenzi ni kizungumkuti, kwa sababu sio rahisi kumpata unayempenda, na mara nyingi tumekuwa tukiwapenda wapenzi wa watu, na hapo ndipo kwenye tatizo. Yaani namaanisha unampenda mtu anayempenda mtu mwingine.
Kwani hauwezi kuishi bila kumpenda mtu? Je, ninamaanisha hauwezi kuishi bila kupenda?
Umri wako bado ni mdogo sana, lakini ukikua utajua ninayomaanisha.
Kama mambo yenyewe yapo hivyo, mimi sitaki hata kukua. Natamani nibaki hivi hivi maisha yangu yote.
Unaitwa nani? Mimi natamani kuwa rafiki yako.
Naitwa Nilham, ila wewe bado sio rafiki yangu.
Sawa. Unaishi na nani?
Na kakaangu anateswa sana na mapenzi, sijui hata kwa nini.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Unisaidie mimi ama kakaangu?
Nitamsaidia kaka yako.
Aya, nakusikiliza.
Kaka Martha nakupenda sana, lakini hataki kukubali kama nakupenda kwa sababu yupo kwenye ukungu wa mapenzi bandia.
Nalijua hilo. Na hata hivyo siwezi fanya chochote pasipo yeye kuniambia. Mvumilivu siku zote hula mbivu.
Ngoja ngoja umeza matumbo.
Haraka haraka haina baraka.
Hawa wahenga wanachanganya sana, ila mimi nina wazo. Auntie Martha, Auntie Martha, Auntie Martha,
Kafanya nini? Kuna tatizo gani?
Auntie Martha.
Mte. Nini shida? Nini tatizo? Wapi? Pole sana. Hebu inuka kidogo.
Kumbe unanipenda eh?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Sasa kwa nini hutaki kusema ukweli? Unaonyesha kabisa unanipenda na mimi pia nakupenda. Natamani uwe mume wangu, tuzae watoto pamoja.
Hata mimi nakupenda sana. Ni vile tu huwa naogopa wanawake. Mwanamke anaweza akakwambia leo nakupenda, alafu akakuacha kesho. Ndio maana nimekuwa muoga sana.
Hapana, mimi ni mtu tofauti sana. Hivyo natamani niwe na wewe tuzae watoto, nifananishe pua, mdomo. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana.